By the way, shout out sana kwa D Fighter ni kati ya wale mameneja ambao pia walichukua tuzo ya TMA meneja bora, yeye ndo aliokota ile pale.
Tuzo ya meneja bora.
Lakini kuna vitu aliongea bwana mpaka nikasema
Mpaka ilibidi tunaomba ushuke.
sasa inabidi mimi naomba niongeze sasa hii live yani speed au
Tunaomba
Umpeleke mbele.
nitoke niangalie kitu kingine nirudi.
ushuke.
Alafu yote tisa kazunguka, kumbe alikuwa anataka kuomba hela.
Anakuwa umeona sasa mameneja na sisi tufikiriwe kwenye mikopo.
Sema yani alafu mimi nikajiuliza, meneja wapewe mikopo? Kwani meneja ndo anayemlipa msanii, msanii anamlipa meneja?
Hapo sasa.
Msanii si anatakiwa mlipe meneja?
Msanii ndo anamlipa meneja ya.
Msanii. Sasa mikopo meneja wapewe mikopo ya nini?
Kutokana na shows ambazo anafanya na streams.
Kwa sababu wao wana haso nyingi. Alisema hata milioni 1 kwenye akaunti yake haifiki. Usisahau hilo.
Mimi siamini.
Sawa, yeye anatakiwa ahakikishe msanii anatoa
Usisahau hilo. Ana ngoma.
Hits anapata shows.
magoma ili yauzike,
Kwa hiyo umesema waheshimiwa wasilidiscuss hilo.
ili hela. Swala la kuomba mkopo kwa meneja anaomba mkopo hata duniani sijaisikia.
Mameneja wasilidiscuss.
Meneja Chris Brown anaomba mkopo.
Ah, meneja Chris Brown anaomba mkopo.
Hata mameneja waliopita kina Babu Tale sijai kuwasikia akiomba mikopo kuwatoa
Yeah. Sijai kusikia.
La
wasanii.
Au baada ya wasanii kuanza kupewa mikopo jamani.
yeah, taka
Na wenyewe wameona kama wameachwa.
Hebu angalia kwa mfano kama Diamond. Yule Diamond meneja yake amemtoa yule mpaka sasa hivi meneja anapiga hela sana.
I think labda wasanii sasa ndo wangeomba mikopo ili walipe mameneja.
Angeomba mkopo ingekuwaje? Wangeomba mikopo ili walipe mameneja wazuri. Of course, that's a nice one.
Sio mameneja tena, maana sio unamtegemea bosi wako ni
Hiyo.
Wasanii tayari wanapata mikopo.
msanii.
Yaani wao wanaona kama wameachwa nje.
Kuna ngoja mimi inabidi tuandae pia na watu wa kuandika hizi speech. Wao wanaandika hizi speech kabla mwizi wa tuzo hujafika.
Alikuwa ameandika, alikuwa kwanza ameandika kwenye simu. Baadaye akaona acha nitiririke na kichwa.
Nitiririke ya moyoni.
Lakini sikudi kutoa chako cha maono, sisi alikuwa nacho muda, anasema lini nitakisema kwenye tuzo.
Kweli. Sababu kuna muda alikuwa alirudia kama mara nne. Oya. Twende kwenye picha ya siku. Maisha.